Katika hatua nyingine, serikali imepeleka tani 300 za mahindi ya chakula cha msaada kwa waathirika wa mafuriko katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani kufuatia athari za mafuriko kwa wakazi wa tarafa ya Mkongo, Ikwiriri na Mhoroza katika wilaya hiyo. Akizungumza mara baada ya kujionea athari za mafuriko hayo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, ulemavu pamoja na walemavu, Jenista Mhagama amesema lengo ni kupunguza athari za maafa yaliyojitokeza.
Nimesema hapa sisi tumeleta hicho chakula tani 300. Tumetanguliza tani 100, tunaleta nyingine ngapi? 300. 200, jumla ziwe 300. Lakini waheshimiwa wabunge wenu wamekwisha kuomba tani 12,000. Hizo tani 12,000 zije kuuzwa kwa bei nafuu. Wafanyabiashara wataenda kuzichukua, watazileta, wataziuza kwa bei nafuu. Na niwaambieni, serikali inanunua kilo moja kwenye hizo tani za bei nafuu kwa shilingi 500. Nyinyi huku inatakiwa mje kuuziwa bei nafuu isiyofika shilingi ngapi? 500. Hasa hiyo yote ni kazi ya serikali. Kwa hiyo kuna lazima ya kila sababu ya kuishukuru serikali yenu. Kwa hiyo hicho kidogo kinachofika gawaneni, ili mradi watu wasife na njaa. Na ninyi wenyewe mnajuana, kuna watu wenye uwezo wa kununua hicho tutakachokileta kwa bei nafuu, na kuna watu wenye uwezo hawana uwezo kabisa ndio wapate hicho cha bure.
Za Mkongo, Ikwiriri na Mhoro wilayani Rufiji zilikumbwa na mafuriko mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu baada ya kufurika kwa mto Rufiji unaopokea maji ya mvua zinazoendelea kunyesha katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Morogoro.